Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Tuko katika hadithi ya pili. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema sharhu hadhihi al-arkan al-khamsa ar-rukn al-awwal, maelezo ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa huna mas'alatun, na hapa kuna mas'ala, limadha ju'ila hadhani ruknan wahidan, kwa nini shahada hizi mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, zimewekwa kuwa ni nguzo moja, walam yuj'ala ruknaini, na haikuwekwa kuwa ni nguzo mbili. Yani hii shahadatu an la ilaha illallah nguzo ya kwanza, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah nguzo ya pili, lakini ikawekwa yote ni nguzo moja, shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini imefanywa kuwa nguzo moja yote? Akasema waljawab, na jibu lake ni kuwa anna shahadata bihadhaini, shahada hizi mbili, tubna alaiha sihhatul a'mali kulliha, ndizo msingi unaojengwa juu ya usahihi wa amali zote. Kwa sababu gani? Lianna shahadata an la ilaha illa Allah, kwa sababu hii shahadatu an la ilaha illa Allah tastalzimu al-ikhlas, inalazimisha nini? Ikhlas. Wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah, na hii shahadatu anna Muhammadan rasulullah tastalzimu al-ittiba, inalazimisha nini? Kufuata. Kufuata nini? Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kullu amalin yutaqarrabu bihi ila Allah, na kila amali mja anayojikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yuqbalu illa bihadhaini shartain, amali kama ile haitakubaliwa kabisa ila kwa sharti hizi mbili. Ni sharti zipi hizo? Sharti ya kwanza ni al-ikhlasu lillah, kufanya ile amali kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pili, walmutaba'atu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pili kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa maana an tashhada an la ilaha illa Allah, na maana hii an tashhada an la ilaha illa Allah, maana yake an ya'tarifa al-insanu bilisanihi wa qalbihi, ni kwamba huyu mwanadamu akubali kwa ulimi wake, akubali kwa moyo wake, bi annahu la ma'buda haqqun illa Allahu azza wa jalla, kwamba hakuna afai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu, hii ashhadu maana yake bimaana uqirru biqalbi natiqan bilisani, hii ina maana yake ni kuwa ninakiri kwa moyo wangu, ninaamini ndani ya moyo wangu, tena natiqan bilisani, nikitamka kwa ulimi wangu. Kwa sababu gani? Lianna shahadata nutqun, kwa sababu shahada ni kutamka, wa ikhbarun amma fi qalbi, na kutoa taarifa ya yale ambayo kwamba yaliyomo ndani ya moyoni. Wa idha kana shahidu biqalbihi, na ikiwa anayepiga shahada ameamini kwa moyo wake, akhrasa la yastati'u nutq, lakini mtu kama huyo akiwa ni bubu na asiyoweza kutamka, fa innahu yakfi lilajzi, Basi inatosha kwa sababu ya nini? Ya ule udhuru wake, ikiwa hawezi kutamka. Washahadatu billisani la takfi, na kushuhudia kwa ulimi haitoshi. Bidalilin anna almunafiqina yashhaduna lillahi azza wa jalla bilwahdaniya, kwa dalili ya kwamba wanafiq wanashuhudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Walakinnahum yashhaduna bialsinatihim, lakini wao wanashuhudia kwa midomo yao. Fayaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wakisema kwa ndimi zao yale ambao kwamba hayamo kabisa katika nini, nyoyo zao. Kwa hivyo fala yanfa'uhum, basi watu kama hawa, wanafiki kama hawa, haitawafalia chochote shahada kama hiyo. Wahum yatuna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yuakiduna lahu, walikuwa wanamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakimthibitishia hilo, annahum yashhaduna annahu rasulullah, kwamba wao wakishuhudia kwamba Mtume Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innahu annahu rasulu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba yeye hakika ni mtume wake. Walakinahu subhanahu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yashhadu anna almunafiqina lakadhibun, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kabisa ya kwamba hawa wanafiki nini? Ni waongo. Wala ilaha illa Allah, ay la ma'buda haqqun illa Allah. Hii maana la ilaha illa Allah, maana yake hakuna Mungu wa haki isipokuwa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wa bitaqdirina alkhabar bihadhihi alkalmati haqq, na kwa kukadiria neno hili la haki katika habari ya haya maneno, kama tulivyosoma katika kikao kilichopita, ni kwamba hii khabar inakuwa ni mahdhuf. Kwa hivyo Sheikh anasema yatabayanu aljawabu anil ishkali tali, ndipo inapoonekana lile jibu la tatizo linalofuata. Wa huwa kaifa yuqalu la ilaha illa Allah, vipi inasemekana kuwa hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake? Maa anna hunaka alihatan tu'badu min dunillah, pamoja na hivyo kuna miungu mingine ambayo kwamba inayoabudiwa asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Waqad sammaha Allahu aliha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja jina lake la uungu. Wasamaha abiduha aliha, na akaita miungu ile miungu mingine kama ni aliha. Allah amejitaja jina lake nani? Allah. Ile miungu mingine Allah akaitaja kwa majina gani? Aliha. Ndipo qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay, na miungu yao waliokuwa wakiomba badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haikuwafaa kitu. Waqala Ta'ala, na katika nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, au wao wanao miungu ambao kwamba watakaoweza kuwalingania nasi, kuwakinga nasi. La yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun, hao hawawezi kujinusuru nafsi zao, hao hawawezi hata wala hataweza hata kuwalinda na sisi. Ndo katika nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, wala usimuombe pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala Mungu mwingine. Ndio Sheikh anasema fabitaqdiri al-khabari fi la ilaha illa Allah naqul, na kwa kule kutia hii khabar katika kauli ya la ilaha illa Allah ndio tunasema hadhihi al-aliha allati tu'badu min dunillah, hii miungu ambayo kwamba yanayoabudiwa badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiya alihatun lakinaha batila, ni miungu lakini ni batil, ni ya urongo. Laysat alihatan haqqatan, sio miungu ya kweli. Walaysa laha haqqul uluhiyya min shay, wala hayana haki yoyote katika uungu kabisa. Wayadullu lidhalika qaulullahi azza wa jalla, na kwa hivyo ndio hiyo inaonyesha kuwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wa kweli. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na kwamba wale ambao kwamba wanaowaomba badala yake ni batil. Wa anna Allaha huwa aliyul kabir, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye juu, ndiye mkubwa. Ndio Sheikh anasema fa idha jaa mushrikun ila timthalin ya'buduhu bi an yarka'a lahu wa yasjud, basi akija mshirikina mathalan kwa sanamu, sanamu lile ambalo kwamba analoliabudu, akiwa anarukuu, analirukuu lile sanamu au analisujudia lile sanamu, wayantahiba, na huku akiwa analia kwa huzuni, wayakhshaa, na huku akiwa analinyenyekea sanamu kama lile, wa rubbama yaghsha alayhi, na pengine hata akazimia kabisa mtu kama huyu kwa lile sanamu, basi asema fa ibadatuhu batilatun, basi ile ibada yake hiyo inakuwa ni batil. Wa maabuduhu batilun aidan, na lile ambalo kwamba analiabudu pia ni batil. Sheikh aendelea asema illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Allah alamun ala rabbi azza wa jalla, hili jina la Allah subhanahu wa ta'ala ni jina makhsusi peke yake la Allah subhanahu wa ta'ala. La yusamma bihi ghairuhu, wala hakuna mwingine yoyote yule anayefaa kuitwa kwa jina kama hili, jina la Allah. Hakuna mwingine yoyote anayefaa kuitwa isipokuwa nani? Allah peke yake. Wa huwa aslul asma, na ndio ni asili ya majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha, na kwa ajili hiyo, kwa sababu hiyo, taatil asma'u tabi'atan lahu, ndio utakuta majina yote huja yakifuatia jina hili la Allah. Wala yati tabi'an lil asma'i illa fi ayatin wahida, na hakuna na wala haliji jina likafuatia jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa katika aya moja peke yake katika Qur'an. Ndo akatoa dalili. Aya yenyewe ni aya gani? Ndo anasema wa hiya qaulullahi ta'ala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika suratu Ibrahim aya ya kwanza na aya pili, ila siratul azizil hamid, uwafikishe kwenye njia ya Mwenyezi Mungu msifiwa. Alafu Mwenyezi Mungu akaendelea, Allahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba ni vyake vyote vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika nini? Katika ardhi. Ndio Sheikh anasema lakin lafdhul ismul karim huna badalun min al-aziz, lakini neno hili jina tukufu illa al-aziz hapa ni badala, hili jina la Mwenyezi Mungu hii Allah inakuwa ni badala ya nini? Ya neno la hili al-aziz, mwenye nguvu. Walaisa sifatan, na wala hili jina la Mwenyezi Mungu hii ambapo kwamba ni al-aziz sio sifa, lianna jamii al-asma, kwa sababu majina yote, yani hili jina la Mwenyezi Mungu hii Allah, sawa, laisa sifatan, sio sifa jina la Mwenyezi Mungu Allah, lianna jamii al-asma, kwa sababu majina yote ya Mwenyezi Mungu innama takunu tabi'atan lihadha al-ismi al-azim, yanakuwa yanafuata jina hili tukufu, jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Basi inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie na atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.